Jina lake halisi ni Mtwa Mkwava Mkwavinyika Ndevivalagosi Simkali Seligamba, ama wengine wakimtamka Chifu Mkwavinyika Mujigumba Mwamuyinga. Alizaliwa mnamo mwaka 1855 na akafariki dunia tarehe 19 Julai 1898 akiwa na miaka 43 tu. Jina lake Mkwawa lilitokana na kifupisho cha Mkwava lilotokana na Mkwavinyika linalomaanisha mtawala wa nchi nyingi.
Hili ndio fuvu la Mkwawa lenyewe na lilirudishwa hapa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1954.
Yeye ndiye aliyekuwa mtawala mkuu wa kabila la Wahehe linalopatikana Iringa, katikati ya ambayo inafahamika leo kuwa ni Tanzania. Alikuwa mashuhuri kwa ushujaa wake wa kuongoza vita dhidi ya wakoloni wa Kijerumani waliofika katika eneo la Afrika ya Mashariki na kutaka kuitawala ngome yake. Mnamo Julai 1891, Kamishna Emil von Zelewski aliongoza askari 320 wakiwa na bunduki ambao walikumbana na jeshi 3,000 wa Mkwawa wakiwa na mishale na bunduki chache tu za kienyeji. Jeshi la Mkwawa likafanikiwa kumuua Zelewski. Iliwachukua watawala wa Kijerumani miaka mingine minne kuweza kurudi kupambana na Mkwawa, ambapo tarehe 28 Oktoba 1894 chini ya Kanali Freiherr Friedrich von Schele jeshi la Kijerumani lilivamia ngome ya Mkwawa ya Kalenga, na licha ya kufanikiwa kuiteka ngome hiyo, Mkwawa mwenyewe aliweza kuwaponyoka. Baada ya hapo, chifu huyo aliyeheshimika aliongoza vita vya chini kwa chini dhidi ya Wajerumani hadi tarehe 19 Julai mwaka 1898 walipofanikiwa kumzunguka, lakini wakashindwa kumkamata akiwa hai na badala yake akajipiga risasi.
Yeye mwenyewe alijipiga risasi kwa kuamua kujiua, na baada ya kujipiga risasi, ili fuvu ukija kuliangalia eneo la juu linayo vile vidonda au yale makovu ya risasi ilipotokea. Lakini pia huyu Sergeant Ville ambaye alikwenda kuuona mwili wake kwa mara ya kwanza halimuhofu Mkwawa, akasema inawezekana amedanganya kifo. Kwa hiyo halimpiga tena risasi iliyopiga eneo la kwenye kidevu na kwenye taya. Kwa hiyo utaona upande huu mmoja umetoka ile taya, haipo. Kwa ushahidi huu tu wa vitu viwili, hili ndiyo fuvu lenyewe tulilonalo.
Kujiua kwa risasi kwa Mkwawa ulikuwa ni ushujaa wa kutokubali kuwa chini ya himaya ya ukoloni wa mataifa ya kigeni, na hadi leo kitendo chake hiki cha kujiua kinahesabika kama ishara ya watu wa kabila la Wahehe kupinga dhulma dhidi yao.